Viongozi walivyonialika kwamba kuna sintofahamu pale Buguruni, niende nikaione, nikajionea kwa macho yangu. Na ilikuwa kikao chetu cha leo hiki, waje bodi ya nyama, lengo na mazumuni kwanza watutafsirie na ile hali ambayo niliona jana kwenye vyombo vya habari, na mimi nizungumze. Lakini cha kustajabisha, wameogopa wao kwamba sijui usalama utakuwa sio mzuri. Niwahakikishieni tu wageni ambao mmekuja, Vingunguti ni salama, wala hakuna shida yoyote. Sasa nitaka niweke taarifa sawa kama ifuatavyo. Tukio la jana la kuvamia na kuchukua nyama zilizokuwa ndani ya machinjio na wafanyabiashara wa nje, tukio lile tunalilani sisi kama jiji la Dar es Salaam. Cha kusikitisha, jana naangalia taarifa habari, wanasema kwamba wafanyabiashara hao wameandaliwa eneo na manispaa, wamekaidi kwenda kwenye lile eneo, wanawatoa kwa nguvu. Na waambieni wafanyabiashara na mnielewe kwa makini hapa, msipomwombea dua Rais Magufuli, Mungu akampa uli mrefu, sijui kama atapatikana rais wa kuja kuwaonea huruma wanyonge. Bajeti yetu kwa mwaka machinjioni tunakusanya bilioni 1 na milioni 200. Ile yote ameifuta. Leo vipi watumishi ambao tunawalipa sisi mishahara wanashindwa kuwavumilieni nyie miezi mitatu tu? Na kawaida we mgeni lazima upige hodi kwa mwenyeji, uniulize nakuja kufanya operation inahusu hivi na hivi na hivi na hivi. Mtendaji kata hajui, mwenyekiti wa mtaa hajui, diwani sijui, tena nina cheo kingine juu, meya sijui. Leo mnakuja mnachukua makongoro, mnabeba nyama. Bahati mbaya sasa nakwenda jeshi la polisi pale kuangalia hizo nyama zilizoteketezwa, wameteketeza makongoro, sio nyama zile zaidi ya kilo 400. Na ukimwangalia yule kaimu afisa bodi ya nyama sijui ni mtoto wa kimaskini, anateketeza watoto wa kimaskini wenziwe. Na waandishi niwaambieni taarifa moja, ile mitaji ambayo vijana wameipata imetoka kwenye fedha za Magufuli. Zile kodi ambazo walikuwa wanazilipa waliambiwa sasa ni free, wafanyabiashara wakapata mitaji mikubwa wakajiongeza. Leo wafanyabiashara wale tokea jana wamerudi nyuma. Lakini sawa, tuchukulie tumefanya makosa, si nione nyama yangu inavyoteketezwa? Mbona mmegawana? Ndugu zangu, tunaelewana sijui eh? Na Majaliwa nielewe vizuri, ndio maana nyinyi watumishi mnapofika umri wa kustaafu mnakuwa na mambo mawili, aidha mnakufa haraka au mnaumwa sana. Sababu kubwa ni kwamba mnachokifanya mnadhulumu wanyonge na mnajisahau kwamba nyinyi ni watoto wa kimaskini, kwa sababu bodi ya nyama wanalipwa mishahara, hawa wanalipwa mishahara na kodi za maskini nyinyi. Sio busara unyama uliofanyika jana, unaingia machinjioni na mtutu wa bunduki. Kwani sisi tumekuwa wakimbizi nchini kweli? Tunafikia ndio. Na sisi kama manispo tumewekeza zaidi ya milioni 620. Ukiangalia mradi ule Mheshimiwa Rais bilioni 12 na milioni na bilioni 4.9. Ni a lot of money imeinvest Vingunguti. Kwa nini msiwe na subira mkatusikiza sisi viongozi? Leo mnakuja kuwapa watu hofu. Hadi hivi ninavyozungumza kuna wengine wako ndani. Na kwa hawa bodi ya nyama ambao wanavamia, waijue historia ya manispaa ya Ilala ambayo hadi rais kaifanya jiji. Nyinyi mlitakiwa muende kwa Mnyamani, si mnakumbuka? Na nyinyi tukakubaliana kwamba kwa vile mitaji yenu ni midogo, uwezo wa kutoa nyama hapa kusafirisha hadi kwa Mnyamani, maana yake msingi utakata. Na kule kwa Mnyamani tunalo soko sisi kama manispaa kipindi kile. Katibu wa mbunge unakumbuka? Tukakubaliana ili tusiwateshe wafanyabiashara yetu, ni bora tutafute eneo pale pale Vingunguti. Leo jana mnadanganya kwa vyombo vya habari kwamba sisi tumeandalia eneo. Sasa mimi nimewaiteni waandishi wa habari kukana, eneo halijakamilika. Ina maana lingekamilika lile eneo, alafu hawa wafanyabiashara wangegoma, Kwenda tusingekuwa na shida. Na tunajua ndugu zanguni, kama sheria hairuhusu, tunajua. Hata Rais Magufuli anajua bylaw inasema ulipe ushuru mbuzi na ng'ombe, anajua. Lakini alivyoangalia ile hali ya wanyonge
Wapi na vinateketezwa kwa namna gani na kutumia utaratibu gani, wanao sheria, kanuni na taratibu zao na miongozo inayoonyesha. Kazi ya polisi ni kuhakikisha kabisa kwamba eneo lile linakuwa salama, kama operation inafanyika salama, hakuna mtu anayejeruhiwa wala kuumizwa wala hakutumiki nguvu kupita kadri inavyotakiwa. Hilo ndo anatakiwa kufanya polisi. Naamini kabisa askari wote walikuwa washaambiwa kabisa ile ni nyama isiyofaa kwa matumizi ya binadamu. Sasa nitashangaa sana kwamba askari tunaambiwa kwamba hii nyama inaweza ikawa na kimeta, alafu ukaenda ukawa unakata tu mishikaki ukatafuna. Mimi siamini. Na ndio maana hizo habari zilipofika nikasema basi kama hivyo magari yote kabla ya kutoka hapo yapekuliwe, ili sije katokea kwamba kuna mtu ameondoka na mnofu. Na kama kuna njia ambazo inasemekana kuna njia za panya imepitia, basi na zenyewe zikaguliwe.